Tayari. Kama unajiunga nasi bado haujachelewa kwenye sehemu ya 6 ya The Unique Story na ndugu yangu Cloud Bayo. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Le Babas. Kwa wale ambao hawajaifuatilia sehemu ya kwanza hadi ya 5, nikugusie tu kwamba Cloud Bayo ni kijana wa Kitanzania ambaye hivi sasa tumekutana naye hapa nyumbani kwake Arusha, huku akisimulia simulizi ya maisha yake halisi kabisa ya kweli, akielezea kwa namna ambavyo alipambana yeye na mama yake pamoja na dogo zake, huku baba yake akiwa amewatelekeza na kuwatenga kabisa. Na baba huyo alikuwa na uwezo, alikuwa ni mwanajeshi, lakini kuanzia akiwa na mwaka mmoja hadi amefikia saizi miaka kama 18 ndio tumefikia hapa, akiwa anaenda kwenye form 4 hivi. Baba huyu hakuweza kuwajali wala kuwathamini yeye pamoja na wadogo zake. Kaeleza kwa namna ambavyo alipambana hadi kumfahamu baba mtu ambaye ni baba yake, akaenda Dar es Salaam alipokuwa anafanya kazi katika mwisho wa siku akafika hadi nyumbani. Mara kadhaa amekuwa akienda Dar es Salaam na amekuwa akiambulia kipigo. Sehemu ya 5 inaelezwa kwamba yeye ametusimulia hapa kwamba kulikuwa kuna binti ambaye yeye ilipaswa kwa tamaduni za kabila lao kwamba anaandaliwa na babu yake ili aje amuoe, lakini baba aliporudi kwenye sehemu ya 5 akamchukua kibabe na kwenda kuishi naye Dar es Salaam kama mke, na yeye babu yake akamwambia muheshimu tu kwa sababu yule ni mama yako mdogo. Bayo hakuridhika, akaenda Dar es Salaam kwenda kuthibitisha hilo ni la kweli. Kufika kweli akamkuta. Baada ya kumkuta akapewa kibano na kipigo, akarudi kijijini. Baada ya kurudi kijijini anaeleza kwamba hakukoma, akarudi tena mara ya mwisho. Sasa tupo kwenye sehemu ya 6 kwa ajili ya kutuelezea kilichosababisha arudi tena ni nini, wakati tayari mtu amempiga tena, sio mara moja, ni mara kadhaa, zaidi ya mara 5. Maana alikuwa akipata likizo kuanzia akiwa form 2, alikuwa akienda Dar es Salaam anakula kipigo. Mara ya mwisho akamkuta mtu alikuwa anampenda kama mke, amemsaliti naye, amemchonganisha na baba yake, naye kala kipigo akiwa anashuhudia. Anarudi sehemu ya 6 kutueleza alikuwa anarudi mara ya mwisho kwa sababu ipi hasa. Karibu ndugu yangu Cloud Bayo. Chaji. Haya, tueleze bwana, sehemu ya 6 hii ulirudi Dar es Salaam kwenda kufanya nini wakati unajua tayari pale kuna kipenzi chako ambacho umeambiwa ukiite mama?
Yes. Yes, na kumbuka aliniambia nimuite mama ni babu, sio baba mwenyewe, sio?
Babu ya. Baba hajakutambulisha rasmi.
Wala yeye hajui, nafikiri hajui. Of course nafikiri.
Na wewe uliamini kwamba wakati unatoka ile kwenye sehemu ya 5 hujatuambia, uliamini kweli yule ni mke wa baba katika mazingira yake uliyokuta Dar es Salaam?
Niliamini kwa sababu ya mazingira. Alafu na the way mzee huku nyuma nikienda navomkuta, navomwacha, navorudi tena. Alafu na yule pia mazingira niliyokuta chumbani kwa mzee na nini. Hiyo siku sinalala pale.
Na katoka na kanga na nini?
Sasa najua ni mke tu. Hiyo iliniuma sana, lakini sasa hiyo haikuwa safari yangu ya mwisho.
Au kukoma hapo.
Sikukoma bado. Safari yangu ya mwisho hiyo nilirudi na bado nilizidi kujenga siri kwa mama. Hakujua hicho kitu. Mama lakini alikuja kujua kwamba mzee ameondoka na binti wa kusudi, binti wa kijijini anajulikana.
Yeah.
Ameondoka na fulani wa fulani. Lakini sasa mama alikuwa hajui ya upande wangu. Kwa maana kwamba mzee amemchukua kama mke, hiyo ilishakuwa ishatembea.
Okay. Kijiji kizima kilishafahamu.
Kwa upande ule ilikuwa hamna shida.
Na wale waliokuwa wanajua kama ni goma lako walikuwa hawakucheki.
Marafiki, ndugu, kwa sababu nilikuwa na ndugu kabisa, kaka zangu, watoto baba mkubwa na nini na nini na nini.
Utani utani nini?
Wananitania, wananicheka, lakini sasa itasaidia nini brother?
Itasaidia nini?
Yes, bado nilikuwa bado mdogo, nilikuwa bado mdogo.
Ni kujikaza tu.
Sasa ninakumbuka safari yangu ya mwisho, mdogo wangu alinifuata, ndo aling'ang'ania. Brother, safari hii lazima tufuatane. Kwa hiyo ikabidi mama atupe nauli ya watu wawili. Tena kwa kuwa mimi ndo nilikuwa mkubwa, mama hela zote akanipa mimi. Hakikisha wewe ndo utamlipia mdogo wako kila kitu. Mama akanikabidhi pesa. Tukaaga kule kijijini, tukaja shule ilikuwa imefungwa. Kwa hiyo ndo safari yangu ya mwisho. Tunaenda Dar kwa baba. Sasa kumbuka mambo ya kipigo na nini huko ni mimi ndo najua. Dogo yeye hajui. Dogo tu nakuta kuna safari nilienda nikamletea kaptura, nikamdanganya ni baba amenunua, yeye anafurahia. Hiyo tumetoka pale nyumbani, tumefika tuko kwenye basi, tuko kwenye basi nakumbuka Babati kuelekea Arusha. Ndio ikabidi sasa nimfungukie, nikamwambia dogo, usifikiri mambo ni mazuri.
Uko Dar es Salaam huko tunakwenda.
Nikamwambia huko tukifika tutakachokutana nacho ni kipigo na hivi na hivi na hivi. Unasema, nikamwambia mimi ni siku zote nilikuwa nawadanganya. Na hata hizo nguo mimi nilikuwa nanunua kwa pesa yangu ya ada, pengine nachukua ada huku nani, yani nilikuwa nachezesha. Sina biashara ninayofanya.
Nachezesha.
Yaani kwamba labda pengine mama anapambana analipa ada, labda amepata labda nusu ya ada. Mimi nikifika nalia na babu, wewe usijua wajukuu kwa babu mzee. Babu akitoa yote, ile ya mama inashika nafasi nyingine, mimi na ile natumia kwenye ada. Kwa yani au hela ya matumizi wakati mwingine.
Dogo akawa nikamwambia sasa nikwambie kitu, wewe twende utaona mziki. Nikaona wacha ajionee. Sasa tulichokuta Dar es Salaam ilikuwa ni tofauti na kipigo. Bora hata kile kipigo tulichokuwa na nilichokuwa nakutana nacho. Siku hiyo ilikuwa tofauti. Tofauti ya kwanza kwa mara ya pili ndio mimi naenda namkuta dada ninayemjua, mtu ninayemfahamu wa nyumbani.
Unayemfahamu ambaye umeshakubali kumuita mama.
Acha wale nilikuwa natishiwa ni wabaya, lakini hawakuwa wabaya kwangu.
Hawakuwa wabaya.
Hasa huyo wa siku hiyo at least ni mtu namjua. Hata nikidondoka hapa najua nyumbani kwetu ni wapi, sio? Tumefika sasa, nikamwambia sasa kwa sababu mimi tayari nyumbani napajua, simpeleki dogo nyumbani. Tukifika tu pale nani, tunapanda gari ya nyumbani, nini haisi ya nyumbani, tukafika nyumbani. Nakumbuka tulifika saa 12 nyumbani. Tumefika nyumbani hivi tukagonga geti. Akaja kufungua huyo dada ambao ni mama mdogo sasa, sio? Akaja kufungua. Alipokuja kufungua, kitendo cha kufungua hivi cha kucheki ni sisi, akabamiza ile geti. Funga kwa nguvu kama vile ameona mtu wa hatari yani. Watu si watu gani yani. Akabamiza ile geti.
Labda alibamiza, alikuwa hajavaa vizuri.
Alifunga. Hapana, hata hakutaka sisi tuingie.
Yaani hataki ile, sitaki mazoea.
Ya akabamiza, hakutaka hata salamu hajatusalimia. Mimi nikajiuliza, huyu si ndio yule alikuwa na mimi hivi, imekuwaje leo ananifanyia hivi?
Kitu yangu hii.
Alafu alivyofunga akafunga na komeo akakimbilia ndani nyumbani. Sasa mimi nikazunguka kwa nyuma ya ukuta, kuna dirisha, chumba cha nyumbani kwa mzee, kuna dirisha ambayo niko karibu, nikaenda. Nikasikia anaongea kwa simu, simu hizi za landline. Anampigia mbea, wanao wamekuja, mimi usiku niliota. Unasikia brother? Yaani hiyo kitu sitaka nisahau, yaani kwenye maisha yangu. Wanao wamekuja, mimi usiku niliumwa sana, nilikuwa na washwa mwili mzima. Kumbe na niliwaota hawa wanatumwa na mama yao. Na kweli leo wamekuja. Njoo basi haraka, hawa tuwadhibiti haraka sana, la sivyo watatuua.
Du.
Yaani huyo binti wa nyumbani tunayemjua, namjua kuanzia ndugu zake wote pale kijijini, namjua yeye, sijui nisemeje yani, sio?
Wa nyumbani.
Anampigia mzee simu. Dogo akaniambia sasa tufanye, nikamwambia tukae hapa getini. Akamwambia jo, mzee akasemaje? Akamuuliza umewaruhusu wameingia ndani? Akasema hapana, nimewafungia nje kwenye geti. Akasema wabaki hapo hapo. Mzee akamwambia usifungue geti, wabaki hapo hapo nitakapowakuta.
Usifungue kabisa geti. Na wewe unasikiliza kwenye simu, unasikia wanavyoongea, unatazama huku unasikiliza.
Mimi siwasikia wanaongea. Sasa alichofanya atufungulie mlango. Yule mzee tukabaki kukaa pale kumsubiri mzee. Brother, ile nyumba hii ni geti, alafu hii ni barabara ya mtaani, yani da pale barabara ni. Kwa hiyo watu wanatupita pale getini, tuko na vibegi vyetu tumekaa pale nje. Tunakaa, tunasimama, tunakaa, tunasimama. Unajua kukaa mahali muda mrefu kwenye geti, tena geti. Wanakuja majirani, nyie watoto mbona mfungulie, mnafanya nini hapa? Jamani tutaingia tu, tutaingia tu. Tumekaa pale wewe mpaka saa 4 usiku kuelekea saa 5 usiku, kuanzia saa 12. Kwa sababu tu laiti tungekuwa kuna mahali tunapajua, aidha kwa ndugu, kwa rafiki tungeenda. Tulikuwa hakuna mtu tunamjua pale, kumbuka. Kwa hiyo tumesema tu sasa kama ni kifo kitukutia pale pale.
Kwenye geti.
Kama ni kudhuriwa na pengine na watu wasio wema ni hapo hapo. Sasa tutafanyaje sasa? Baadaye nikaona mzee ameingia. Aliposhuka kwenye gari, breki ya kwanza, kitendo hicho ndio kilichoniuma kwa mzee yule kuliko kitendo kingine. Bora alivyokuwa anakuja anachukua fimbo, anachukua mkanda wa jeshi na kuchapa. Siku hiyo hakufanya hivyo. Siku hiyo alishuka na unga fulani mweusi, sio mweupe, unga.
Wacha bwana.
Nilijua ule unga ametoka nao kwa hao watu hawa waganga.
Waganga, ulijuaje kama ni waganga?
Kwa sababu wakati ule unga ameutoa akawa anaturushia sisi. Anaongea maneno kitena kinyumbani. Hawa kama kuna vitu wametumwa na mama yao viwarudie, sio. Yaani vitu vya nikawa nashangaa ni wewe. Yaani wewe mzee kabisa. Yaani bora mara mia, yaani bora mara mia unipige brother.
Baba yetu mzazi kabisa.
Hebu imagine kwa mfano ingekuwa ni kweli siku na kitu tumepewa na mamangu ingekuwaje? Nikamwambia sasa mzee, wewe endelea, lakini Mungu ndio anayejua sisi tumekujaje hapa. Dogo yeye anashangaa tu kwanza. Ule unga akaturushia na nini na nini.
Maana yake kama kuna kitu sisi tumepewa na mama yetu kule kijijini kuja kumzuru yeye, aidha na huyo mke wake mdogo, kiturudie sisi Baadaye hakuna kinachoturudia sisi.
Kiwarudie nyinyi yani.
Geti likafunguliwa. Akaona kwanza majirani wamejaa pale, ni aibu.
Aibu.
Akitutazama wazee wale majirani wakasema, Poti mbona ni wanao hawa? Wanamuita Poti. Poti mbona ni wakwako hawa?
Wanafanana na wewe bana.
Sasa anaona aibu sasa, ndio geti likaingia, ndio tukakaribishwa ndani. Ndani sebuleni kipigo kikaendelea sasa. Kipigo. Hiyo siku sasa kuna mwanajeshi mmoja ambao ni nafikiri anafanya kazi kambi moja, alikuwa nyumba inayofuata. Alikuja, nafikiri alipoona kile kilio kipigo kimekuwa kikali, makelele yetu sisi, alikuja kama kuamua. Alipoamua akanishika mkono, nilipochoropoka yule mzee akanikamata mkono akanikimbiza nyumbani kwake. Akaniambia jifiche huko. Dogo akabaki ndani.
Kipigo kinaendelea.
Dogo kipigo kinaendelea, mimi si nikachoropoka. Nilipochoropoka sikumbuka mabegi nimeacha kule ndani kila kitu. Mimi nimechoropoka na hela na mfukoni.
Ya nauli yako na ya mdogo wako.
Ya mdogo wangu zote za kuja na kurudi. Mimi nikalala kule kwa yule mzee. Mzee akahisi kweli pengine nimeingia kwa yule mwenzake, akanifuata. Niko wapi? Yule mzee akaniambia, "Sasa mimi sijui bwana, hajaingia huko kwetu." Yule mzee ikabidi anibebe anisaidie kwamba nikamwambia mzee usimwambie. Nikamwambia, akasema, yaani hiyo siku akasema nataka leo niue. Maana huyu kama alikuwa anakujaga mwenyewe leo kaleta mwenzake. Kuna siku atamleta mama yao hawa. Kama alikuwa anakujaga mwenyewe Nimekipigo chote na mambo yote namfanyia, hajawahi kuja na mtu.
atamleta mama.
Leo kaja na mdogo wake. Kuna siku Atamleta hadi mama yake hapa.
atamleta mama.
Huyu inaonekana ni sugu huyu mtoto. Alafu sasa siku hiyo ndo ule mama baba ndo likajua upande wako wapi yule binti, sio sijui nimuite nini, yani najaribu kuita namkoseaga jibu. Anachochea. Wakati sisi tunakungutwa anasema nilikwambiaje baba nani? Kuna jina alikuwa wakati wana hata mtoto.
Baby. Sweetie.
Hey, unajua wewe, yani ameambiwa hata mzee kwani anajua chochote brother? Mimi nikachoropoka. Kesho yake yule mzee akanisaidia kunifikisha stendi, nikapanda gari, nikamwambia tu mzee wangu naomba usalama wa mdogo wangu. Naomba urudi kwenye ile nyumba, hakikisha yule mtoto ni msani salama na nisaidie kumlipia nauli, maana hatuna namna. Mlipie na maana hela. Yule mzee akaniambia hiyo hela hizo, mimi nikataka kumpa yule mzee hela ili amlipie mwana mdogo wangu nauli ili mdogo wangu arudi salama.
Ya nauli.
Akaniambia mwana, wewe nenda na hizo hela, mimi nitamlipia nauli. Basi mimi nikarudi, nilivyorudi
Basi tusimamie hapo.
Yes.
Zikiwa dakika 15 pia zimekatika hapa. Tumeona kwamba safari yake Cloud Bayo imekuwa ya kizungumkuti kweli kweli. Kamwacha mdogo wake chini ya kipigo, yeye anarudi kijijini. Je, akirudi nyumbani atamwambia nini mama, atamwambia nini babu? Lakini je, mdogo wake huko Dar es Salaam atakaa katika hali gani? Je, hicho kipigo kitamletea madhara gani? Tukutane tena kwenye sehemu ya 7 ya The Unique Story. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hizi za kweli zinazohusiana na maisha halisi ya watu.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.